Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kutengeneza custard tamu sana na kwa njia rahisi. Hii custard ni aina fulani ya dessert hivi, mutaona nitakavyoipika. Kwa hiyo kwanza kabisa utaweka vijiko 8 vya mezani vya custard powder na maji kidogo na uchanganye vizuri. Na hii custard powder unaweza ukaipata kwenye supermarket. Kwa hiyo utakoroga vizuri, alafu utaweka kwenye maziwa lita 1. Na hakikisha wakati huu unaweka custard bado hujawasha moto. Kwa hiyo utaweka ile custard uliyoikoroga, pia utaweka maziwa ya unga na pia utaweka maji kikombe kimoja na ukoroge vizuri. Hakikisha haya yote unayafanya kabla hujawasha jiko. Na maziwa ya unga ni kikombe nusu. Kwa hiyo utaendelea kukoroga vizuri mpaka ichanganyike vizuri, na baada ya kuchanganyika vizuri ndio utawasha jiko uache ichemke. Alafu pia utaweka sukari thuluthi moja ya kikombe, lakini unaweza ukaangalia kiasi chako. Kwa hiyo utaweka sukari ukoroge vizuri, alafu pia utaweka ice cream flavor, lakini unaweza ukaweka vanilla ukipenda. Kwa hiyo utaweka ice cream flavor na uendelee kukoroga. Na hii ice cream flavor pia unaweza ukaipata kwenye supermarket. Na baada ya hapo utaendelea kukoroga mpaka custard iwe nzito, na hakikisha unaendelea kukoroga bila kuacha ili isishike chini. Kama unavyoona hapo custard imekuwa nzito, na kumbuka kila ikiendelea kupoa inazidi kuwa nzito, yani inazidi kushikana. Kwa hiyo ikifikia kama hapa ipo tayari, utaipua na uanze kuweka kwenye vibakuli. Kama mlivyoona mapishi haya ni rahisi sana na hii custard ni tamu sana. Kwa hiyo ni mapishi rahisi na pia ya haraka haraka. Unaweza ukawaandalia wageni wako na wakafurahia au hata familia yako. Kwa hiyo utaendelea kuweka kwenye vibakuli, alafu pia unaweza ukawekea na pepros kwa juu na chocolate, au unaweza ukapamba kwa design yoyote ambayo kwamba utapenda.